Hujambo na karibu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Marufuku ya usafiri wa usiku katika barabara ya Malindi kuelekea Lamu imetangazwa na serikali. Marufuku hiyo imetolewa wakati ambapo maafisa wa usalama nchini wanasema wako katika harakati ya kuwanasa wavamizi walioshambulia msururu wa magari likiwemo basi la abiria lililokuwa likitoka Mombasa kuelekea Lamu jana usiku. Watu 7 wakiwemo maafisa 4 wa polisi wamethibitishwa kufariki katika shambulizi hilo lililotekelezwa katika eneo la Witu.
Majeruhi wa shambulizi la jana usiku katika eneo la Witu wanapokea matibabu hospitalini Malindi. Wavamizi walishambulia basi la abiria lililokuwa likitoka Mombasa kuelekea Lamu na kumuua dereva wake, maafisa wanne wa polisi waliokuwa wameshika doria eneo hilo na abiria watatu.
Tulikuwa tunaenda patrol. On our way tukaona bus ilikuwa mbele yetu, tukafikiria sababu ilikuwa imecross barabara, tukafikiria maybe ni accident imepata.
Kulingana na afisa huyo alinusurika, yeye pamoja na wenzake walishambuliwa ghafla na wahalifu waliokuwa wamevamia basi hilo.
Sami, okay, I was the driver. Sami kuslow down kidogo nione what's happening, nikaanza kusikia tu gunshots. Mi nikasimama on the spot na tukaanza tukaingia in engagement ya tuka exchange fire.
Hata hivyo, baadhi ya abiria hawajulikani waliko baada ya shambulizi hilo, ikidaiwa kuna uwezekano huenda walitekwa nyara na wavamizi hao au walifanikiwa kutoroka. Kufuatia shambulizi hilo, serikali imetangaza marufuku ya usafiri wa usiku kutoka maeneo ya Garseni hadi Lamu.
Tunawauliza wananchi wote wanaosafiri kutoka Gariseni kwenda Lamu, tafadhalini tusitumie barabara hiyo kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Shambulizi hilo limejiri siku chache baada ya wanajeshi wa Kenya kuharibu kambi za wavamizi hao katika msitu wa Boni ambako wahusika wa mauaji hayo wanadaiwa kujificha. Kulingana na takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu, zaidi ya watu 90 wameuawa kufuatia mashambulizi katika kaunti ya Lamu tangu mwezi wa Juni. Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab nchini Somalia wamekiri kuhusika na mashambulizi ya Lamu, huku serikali nayo ikishikilia kuwa kuna mwingilio wa kisiasa. Agnes Penda, KTN Leo.
Katika juhudi za kutekeleza usalama, Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo ametoa agizo kuwa maafisa wote wa polisi ambao wanahudumu katika maeneo waliozaliwa watahamishwa. Taarifa hiyo kwa kina ni katika muda usio mrefu, lakini kwanza, kudorora kwa hali ya usalama nchini kumemsukuma kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 mtaani Dandora kuzindua kifaa maalum kiitwacho Panic Response Device kinachotuma jumbe za taharuki kwa idara ya polisi iwapo bawabu atamshuku mtu anayemchunguza langoni kabla ya kuingia kwenye jengo lolote. Je, kitafaulu kuondoa taharuki ya ukosefu wa usalama nchini? Lofty Matambo ana taarifa hiyo kwa kina.
Duo Sound ndiyo karakana yake mtaani Dandora.
He has the normal metal detector.
Kevin anaanza kwa kutuelezea undani wa ubunifu wake.
Kwa ile system ni web system, mtu ana login kama Yahoo, unaweka username na password, na zile chips zote zimewekwa zitaweza kuonekana pale kwa ile platform. Hii ni kitu inaweza wekwa kulingana na hata kila estate, hata kama nyumba kumi, nyumba kumi initiative inaweza kusaidia kuimprove security, kwa sababu inaweza amua block A, B, C mpaka D inatumia chip moja na kuna guard anaangalia area.
Kadi ya simu kwenye kifaa hiki hutumika kupeleka jumbe fupi kwenye mtandao iwapo kuna mshukiwa katika eneo fulani. Na je, nia na madhumuni ya uvumbuzi huu ni ipi?
Tumeona kuna ile gap kwa security forces na police force. Lakini nikaona sasa nikiweza tengeneza kitu ambacho huyu mtu anaweza tumia kuraise ile alarm na inaweza onekana pale popote, ikuwe ni online, si lazima ikuwe ni hapo peke yake, inaweza onwa. Scan.
Kevin ana cheti cha astashahada ya mawasiliano na teknolojia. Kwake hii haikuwa changamoto hafifu.
Sina ule ujuzi kabisa upande wa electronics, kwa sababu ningesema nataka kujilipia shule singeweza, kwa sababu bado singekuwa na ile uwezo wa kujilipia ile school fees. So ile piecework mimi nafanya kidogo, nasanya pesa zangu, nanunua chip, nanunua detector, naunganisha.
Na hapa Tunakipa mtihani kifaa hiki.
I have suspected something. I've noticed something suspicious here. I've already pressed the button. I'm raising the alarm.
Kisha kwenye tarakilishi ujumbe huo unapokelewa. Kifaa kilichotumika tukikipa jina la SOS KTN hapa kimekumbana na mshukiwa eneo la Dandora. Kazi sasa ni kwa muungano wa ubunifu na uzinduzi nchini kutathmini ujuzi huu kwa kina. Bila shaka huu si uvumbuzi wa kwanza kufanyika nchini Kenya. Hata hivyo, wengi akina Yahe huishia na ujuzi huo mashinani kwa kukosa pahali pa kuwasilisha. Je, huu wake Kevin utafaulu na kuweza kuimarisha hali ya usalama ambayo si mdahalo imedorora nchini Kenya? Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Dandora, Nairobi.
Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo ametoa marufuku ya kutoka nje kwa wakazi wa Lamu kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Aidha, Kimaiyo pia amesema maafisa wa polisi wanaohudumu katika kaunti ya Lamu na walizaliwa huko watahamishwa mara moja ili kuimarisha usalama.
Directed that all security officers who are currently on leave to report back to their duty stations immediately. Transfer all police officers who hail and are currently stationed in Lamu County immediately. Provide security for all persons and other vital installations in Lamu County.
Tukiachana na hayo, siku moja tu baada ya waziri wa leba Kazungu Kambi kutangaza kuwa amemstaafisha katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pamoja na mkurugenzi mkuu wa muungano wa waajiri nchini FKE Jacqueline Mugo kutoka katika bodi ya NSSF, hii leo Bi Mugo amejitokeza kupinga hatua ya waziri na kuitaja kuwa potovu na isiyo na msingi wowote. Mwanahabari Wycliffe Siko ana taarifa hiyo.
And in compliance with Section 8 of the NSSF Act, I have retired from the Board of Trustees Mr. Francis Atwoli and Mrs. Jacqueline Mugo.
Siku moja tu baada ya waziri wa leba Kazungu Kambi kutangaza kuwa amewastaafisha katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli na mkurugenzi mkuu wa shirika la wafanyikazi nchini FKE Jacqueline Mugo kutoka kwenye bodi ya NSSF, hii leo Bi Mugo amejitokeza kupinga hatua hiyo na kusema kuwa Kazungu ameielewa visivyo sheria na kuwa hana mamlaka ya kuwastaafisha.
This action is unfortunately misguided, ill-conceived and ill-advised, because the minister does not have the powers to take that kind of action.
Bi Mugo amesema kuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu ambapo sheria mpya ya NSSF ilipitishwa ikieleza kuwa wawakilishi kutoka COTU na FKE wanafaa kuwakilisha miungano yao katika bodi ya NSSF kwa muda usiozidi miaka 3. Hivyo basi ni wazi kwamba miungano hii miwili imewakilishwa kwa muda usiozidi mwaka mmoja.
Issues, according to what he said, touch on Tasia and touch on the new act, the NSSF Act, which has been under discussion for more than 10 years.
Mimi nimepinga pesa za wafanyikazi kubebwa bila kazi yake kuonekana, na hii ndio inaniua.
Ni hapo jana tu ambapo Atwoli alikosoa hatua aliyochukua Kazungu Kambi. Wawili hao wanadai kuwa huenda misimamo yao mikali kupinga kutozwa kwa ada mpya ya NSSF ndio kiini haswa cha waziri Kambi kuwatimua kutoka kwenye bodi hiyo ya NSSF. Huku mzozo huu ukizidi kutokota na maoni mbalimbali kutolewa na pande zote husika, bila shaka anayesalia kubeba mzigo mzito ni Mkenya wa kawaida, huku asiwe na uhakika iwapo ataendelea kutoa ada mpya za NSSF au la. Wycliffe Siko, KTN.
Tukirejelea masuala ya usalama, hofu inazidi kutanda katika mtaa wa Eastleigh baada ya watu watano kupotea kwa njia zisizoeleweka na watu watatu kati ya hao watano kupatikana katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Tatu hao wanakisiwa kunyongwa kwa kamba baada ya hela katika benki zao kutolewa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Nicholas Wambua, haijabainika ni kina nani waliotekeleza mauaji hayo.
Hofu, kiwewe na wasiwasi ni maneno matatu ya kueleza jinsi hali ilivyo katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Ni mtaa ambao kwa muda umekuwa ukimulikwa kutokana na kudorora kwa hali ya usalama. Habari za hivi punde zinasema kuwa wafanyabiashara katika mtaa huu wamekuwa wakiuawa na watu wasiojulikana.
After the end of that operation, there has been a lot of activities of either criminal nature, of which individuals are visited at their premises, mostly at their businesses, and they are asked to follow these people.
Watu watatu wanaodaiwa kuwa wafanyabiashara walipatikana katika hifadhi ya maiti ya City, wengine wawili hawajulikani waliko. Familia za waathiriwa zinadai kuwa wapendwa wao walikamatwa na watu waliodai kuwa maafisa wa polisi kabla ya mauaji hayo.
Walikuwa kwanza, mmoja alikuwa anavaa long coat cream, alafu mwingine alikuwa mnono, alikuwa anakaa nini, alikuwa anatuchungulia, alafu nikamwona baadaye, hata nilikamwona baadaye, sikumuona, alikuwa anatuchungulia pale, alafu wawili wakaingia, so wakajifanya hao ni CID polisi. Jamaa akaamini, akaenda, alikuwa ameenda nao.
Inaarifiwa kuwa kabla ya kuuawa, pesa zilizokuwa katika akaunti za benki za watu hao zilitolewa kisha wakanyongwa na maiti yao kutupwa kwenye mto wa Masinga huko Embu. Kwa sasa wanaomba wasimamizi wa benki na maafisa wa polisi kuwasaidia na picha za CCTV za benki husika ili kujua ni kina nani waliohusika.
Sababu iko na kitu kufichwa hapa. Kwa nini polisi wanakataa kupatia sisi picture na kwa nini benki nakataa na sisi iko na court order?
There are opportunistic elements that are taking advantage of it, criminal elements who are using the police, or maybe even rogue elements in the police force.
Mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan ameomba serikali kuchunguza visa hivi na kuwachukulia hatua wahusika. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Mudzo Nzili amesema walimu watasusia kazi iwapo waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hatajiuzulu au kuondolewa mamlakani. Nzili amedai kuwa Kaimenyi ndiye amechangia pakubwa katika ukosefu wa maelewano baina ya walimu na serikali. Amesisitiza kuwa wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuwateua makamishna wa TSC, la sivyo watagoma.
7 days, upon which, A, if the commissioners have not been appointed in the expiry of these 7 days, we shall take drastic action. 2, if the code, the education, the Basic Education Act that is being prepared is not cleaned to the satisfaction of the teachers of Kenya, guaranteeing sufficient power to the Teacher Service Commission, the Cabinet Secretary for Education must be held responsible. Enough is enough. Kaimenyi, if he does not clean that document, he must go. And the teachers of Kenya shall demonstrate against him until, and we shall not rest until he has been removed.
Mudzo Nzili amesema walimu watasusia kazi iwapo waziri wa elimu Jacob Kaimenyi hatajiuzulu au kuondolewa mamlakani. Nzili amedai kuwa Kaimenyi ndiye amechangia pakubwa katika ukosefu wa maelewano baina ya walimu na serikali. Amesisitiza kuwa wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuwateua makamishna wa TSC, la sivyo watagoma.
7 days, upon which, A, if the commissioners have not been appointed in the expiry of these 7 days, we shall take drastic action. 2, if the code, the education, the Basic Education Act that is being prepared is not cleaned to the satisfaction of the teachers of Kenya, guaranteeing sufficient power to the Teacher Service Commission, the Cabinet Secretary for Education must be held responsible. Enough is enough. Kaimenyi, if he does not clean that document, he must go. And the teachers of Kenya shall demonstrate against him until, and we shall not rest until he has been removed.
Mtazamaji, ni hayo tu tuliyokuandalia katika taarifa za KTN leo wikendi. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3 usiku, lakini tutarejea katika eneo la Windsor ambapo hafla ya kuwatuza Wakenya mbalimbali inaendelea katika muda usiokuwa mrefu baada ya matangazo ya kibiashara. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.